Yametajwa majina mengi sana katika klabu ya Simba ambao wanaweza akaondoka, wachezaji ambao wanaweza akaondoka katika klabu ya Simba na kuwapisha wengine waendelee na kulisukuma gurudumu kuhakikisha wanafika malengo ambayo wamejiwekea Simba Sports Club. Wanahitaji kuchukua ubingwa wa ligi ya NBC lakini kushiriki michuano ya kimataifa vizuri kabisa. Basi na mimi nakualika wewe tuweze kuzungumza endapo haya majina yanayotajwa ambao ni Mugalu, Meddie Kagere pamoja na Taddeo Lwanga wakiondoka hawa, kutakuwa na athari gani Simba? Wako wapi warithi wao? Karibu zungumze na Mkeyenge. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni Albert Mringo, lakini nao habari njema kabisa kutoka kwa K4S Security, mabingwa ulinzi nyumbani Tanzania hawa hapa. Yes, mabingwa kabisa wa ulinzi hapa nyumbani Tanzania. Ukihitaji pia kusafirisha mzigo wako kutoka China mpaka hapa nyumbani Tanzania, wafalme wa bahari wapo wamoja tu, wenyewe wanaitwa Mapembe Lokago. Lakini acha kugombana na mama mwenye nyumba ama baba mwenye nyumba kwa sababu ya vitu vyake hapo nyumbani kwake. Mwambie nipe miezi mitatu niwekeze pesa kwenye akaunti ya Josen Traders ili niweze kujenga nyumba yangu mwenyewe, kwa sababu vifaa vya ujenzi vinapatikana kwa bei rahisi kabisa. Josen Traders ndo mabingwa kweli kweli. Mkeyenge, habari yako?
Fresh.
Uko vizuri?
Mungu ana bless.
Ijumaa tunaivalia kanzu, tunakula biriani, si ndio hivyo?
No, kwanza kabla kula biliani tuna swali. Yeah, una swali.
Tunavaa kanzu afu tunaswali.
Hili sio vazi la chakula, hili ni vazi takatifu. Kwetu Waislamu ndo tunasema ndo mtoko wetu yani, unajua. Yani hapa nimekosa kibarakashia, labda na ile kilemba, labda na agali.
Sawa. Yanatajwa majina mengi sana. Si unasikia, si unayaona huko mitandaoni?
Majina yapi?
Ya wachezaji wa Simba ama wanaachwa.
Ya, wachezaji wanatajwa wengi, lakini kuna wachezaji ambao mimi binafsi naamini kwa 100% hawatakuwepo na Simba msimu ujao.
Ambao ni wapi?
Mganda Taddeo, Kagere Meddie, Mnyarwanda na nani na Chris Kope.
Chris Kope Mushimba Mugalu.
Mushimba Mugalu.
Linaletwa biriani hapa bwana. Letu kwanza. Sogeza shekhi wangu, tunaweza tukaongea tu huku tunafanya tunazungumza bwana vitu vizuri hivi. Ukikaa una hapa ni seafood lovers bwana. Hatari.
Bwana Libiani hao waliwausoma kuja kunioji.
Wewe tulia Mkeyenge. Simba, wewe weka hapa.
Wewe nirudishe. Wewe nisikize mimi. Mkuja na vitu vingine. Hii haiwahusu. Wewe nirudishe.
Sawa, weka kwanza. Wewe mwache, wewe si umeagiza. Wewe nenda brother, wewe nenda. Wewe nenda. Mkeyenge.
Niambie.
Simba Sports Club umeniambia kwamba Taddeo Lwanga, Meddie Kagere pamoja na Chris Kope Mushimba Mugalu, endapo atakapoachwa kwa sababu haijathibitishwa bado 100%, kutakuwa na athari gani kwa mtu kama Kagere kuondoka Simba? Amecheza katika kwa mafanikio makubwa lakini kwa muda mrefu.
Mimi sioni kama kutoka kuna athari. Unajua Abdulaziz, tupo katika mpira na namba hazidanganyi, unajua. Wote tulikuwepo msimu uliopita, tumeiona Simba kwenye michuano ya kimataifa, tumeiona Simba katika ligi ya ndani, tumeiona Simba katika pia michuano ya Azam Sports Federation, lakini pia tumeona Simba kwenye michuano ya Mapinduzi. Namba ya scoring ilikuwa iko down, unajua. Kwa sababu top scorer wa timu Dennis Kibu, si ndio? Ana goli 7 ambao hajafika hata goli 10. Kwa hiyo unaweza ukapima kama utaamua kuwepo na Kagere ama na Mugalu kwa maana historical. In reality namba zidanganyi, unajua. Kwa hiyo kama namba zidanganyi, na Simba ni timu ambayo kila siku nataka mtu ambaye anaweza kaja kuweka kitu hapo. Unajua? Kama hakutakuwepo na mtu ameweza kuja kuweka kitu hapo, wanaingia sokoni, wanapoingia sokoni ili mtu aje lazima kuna mtu mwingine atoke.
Ni rahisi kumpata mtu kama Kagere kwa kariba ya uchezaji wa Meddie Kagere? Ni rahisi kumpata mtu ambaye anaweza akafunga magoli 21 ndani ya msimu?
Hawapatikani. Ujue shida washambuliaji sasa hivi sio Simba. Washambuliaji duniani kote sasa hivi. Kama kuna changamoto ambayo ni kubwa basi ni eneo la ushambuliaji. Watu hawapatikani ovyo, unajua eh? Kwa kama Kagere, mimi naamini Simba anamwacha, lakini Kagere bado ana mabao. Lakini kingine ambacho Kagere kinamuondoa, tazama background ya Kagere. Uje modern football, mimi nakwambia Abdulaziz, ndiyo inamtoa Kagere kwenye system. Tazama alivyokuwa kocha Patrick Aussems, nadhani alikuwa anamweka Kagere na mwenzake Boko.
Double striker
Lakini from there tazama alivyokuja nani yule?
Sven van der Berg,
Stokaka alikuwa ni mmoja. Alivyotoka Sven akaja nani?
Didier Gomes da Rosa,
Da Rosa striker yake naye akawa mmoja, ambao wote Kagere hakuwa anaingia katika, yani hakuwa anaanza katika hao makocha. Alipotoka Da Rosa akaja huyu nani huyu Pablo, bado pia Kagere akawa na struggle.
Pablo.
Of course japo akiingia akipata nafasi anafunga, lakini modern football ndio inayomtoa Kagere na inayoweza kuwapa nafasi za nyingine, kwa sababu mpira wa kileo sawa wewe unafunga, lakini hawafanyi wengine na wengine na wengine waweze kufunga. Unajua mpira wa kileo unataka mtu ambaye wewe utafunga na hata usipofunga wewe, lakini utamfanya Abdulazizi, utamfanya nani, utamfanya Mkeyenge waweze kufunga.
Sifa hizi anazo Chris Mugalu, anaweza ka hold mipira akawasubiri wenzake waje, kisha yeye aweze kutoa pasi aweze kufunga. Lakini Mugalu naye anatajwa katika miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza akaachwa.
Ya ndo yani ndo mimi sijui, lakini kama kuna watu ambao sikutamani watu waachwe Simba ni pamoja na huyu Mugalu. Of course namba yake ya scoring iko down, lakini Mugalu ndo striker wa kileo. Anaweza yani ana link up na wenzake, anaweza akacheza wide, akatokea wide, akatokea huku chini, akastiki, akafanya vitu vyote hivyo, unajua. Lakini mwisho wa siku Simba wametazama, wameona labda hatoshi kwa kipindi hiki tulichokuwa nacho, wakapita naye. Yeah.
Taddeo Lwanga, engineer, software engineer.
Injury, huyu ni injury, yani hakuna kingine kinachomuondoa ujamaa, ni injury. Na
Ushindani wa namba wa Taddeo Lwanga angekuwepo na
ngoja nikwambie kitu, shida ya Taddeo ni yani, ili uone impact ya Taddeo kiwanjani lazima atakiwa afite 100%. Unajua? Kwa sababu ni mchezaji ambaye ni tunamuita wale ni simba wa vita, yani ni simba katika uwanja wa vita. Unajua Taddeo ni mtu ambaye yani ni mwamba kweli kweli, unajua yani. Yani ukiwataja wachezaji wamba ni pamoja na Taddeo. Alikuwa injury, hajacheza muda mrefu last season. Amerudi ana hiyo kuchechemea, ushajua eh? Hauwezi kucheza timu kama Simba ukiwa katika hali hiyo. Unajua yani una struggle, hauwezi kubaki salama. Labda kama angeweza kurudi kutoka kwenye injury afu angeweza kuunga, yani kwa maana ile performance yake, sidhani kama Taddeo angeweza kuacha, kwa sababu kumbuka Taddeo aliingia Simba nadhani misimu miwili iliyopita mmoja na dirisha dogo.
miwili iliyopita baada ya Gerson Fraga
Nadhani toa huduma nzuri kwa kila mtu alimuona na watu wakanasema kama kuna mchezaji ambaye Simba amemkosa basi ni huyu. Unajua? Ana hedi vizuri, ana hedi kwa nini, analinda kwa kupiga vichwa, analinda miguuni, anapambana kwenye zile bato, unamuona kabisa. Kwa hiyo sasa hivi ametoka kwenye injury na hatoi huduma hiyo, unajua. Na Simba na Yanga hazina time wetu, sijui kwa sababu ya Abdulaziz, sijui uliwahi kufanya nini.
unaondoka.
Yeah.
Unahisi nani anakuja kuziba pengo la Taddeo Lwanga, anayeziba pengo la Kagere pamoja na Mugalu?
Kwa sasa hivi kama tulikuwa tunapiga ramli, kwa sababu Simba haipo hapa. Simba wapo huko mashariki ya mbali, wapo zao Misri, wana train na tujaiona timu ikicheza. Katika akili zetu kikalabu unaweza ukamtaja nani yule Mnigeria Victor Akpan, kwa sababu anacheza eneo hilo.
Victor Akpan.
Unaweza ukamtaja Fili, labda anacheza eneo la nani la Mugalu na mwenzaji Kagere. Labda unaweza kumtaja Lobi Siza Manzoki ambaye anahusishwa naye kujiunga na Simba. Kwa hiyo unaweza ukawataja hao, lakini nadhani mwalimu mwenyewe Zoran Maki ndiyo anajua nani anaenda kuziba nafasi za hawa watu, kwa sababu walimu akija kwanza anataka profile ya kila mchezaji. Ataambiwa bwana huyu Meddie Kagere. Kagere huyu aliwahi kupiga goli 23, akaja akapiga goli 21. Lakini msimu unaofuata labda akapiga sijui goli 16. Labda na msimu unaofuata akapiga goli 7. Unajua kwa mwalimu yote ya lazima hiki kitu gani hiki? Hiyo kitu ita nini? Yani atashtuka. Haiwezekani goli 23, 21, 16 alafu 7. 7 au 4? 7 alifunga magoli 7. Magoli 7. Anaweza huyu kuna kitu ambacho iko nacho, lakini lazima anataka yani nini ambacho kipo au kwa nini achezi na kwa vipi hivyo.
Kwa hiyo mwalimu nadhani katika uwanja mazoezi ndio atajua nani anatakiwa kae sehemu fulani, nani anatakiwa kae sehemu fulani, timu iende.
Tukiwa tunamaliza hapa, Simba hawajamaliza mpaka leo hii bado usajili hawajamaliza kabisa. Wakati timu nyingine tunaona zinaendelea na mazoezi, kama Yanga wameshakamilisha na timu yote ipo kambini inafanya mazoezi wakijifua kwa ajili ya msimu ujao. Hii inaweza ikawaathiri Simba hii, wachezaji kuchelewa kuingia kambini, mwalimu anaweza asiwanoe vizuri.
Ikawaathiri kivipi labda?
Si mwalimu anaweza asipate muda wa kutosha kuwanoa wachezaji wake.
Ambao ni wachezaji gani?
Hao wapi ambao watakaingia? Tunatajiwa Nelson Okwa, tukiona picha zikiwa zinasambaa, Okwa ataingia lini mazoezini?
Nelson Okwa anatajwa na nani mwingine na Robert.
Manzoki.
Inaweza ithiasili. Hao ni wachezaji kwanza, mimi nakwambia ni wachezaji professional player. Professional player anajua labda 442 nachezwaje, tukiwa tunashambulia anachezaje, tukiwa tunashambuliwa anachezaje. Maana hao ni professional. Hao wenzangu na Miki na Mkeyenge ndio mnaanza kujitafuta ukiambiwa 442 unamtolea macho mwalimu. Lakini professional anajua 442 labda tukiwa tunashambuliwa, mimi winga labda natakiwa ni cross ndani ama nitembee wide ama nishuke chini. Unajua? Mimi striker 442 namba 10 natakiwa nifanyeje? Labda mimi tunacheza 4-3-3 natakiwa nifanyeje? Lakini ukiachana na vitu vyote, of course athari bado ipo, lakini haitakuwa katika kiwango kikubwa hivyo kwa sababu wana mwalimu ambaye tayari ana hiyo experience na mpira wa Afrika, lakini pia hata wenyewe wanajua wanakuja kucheza timu namna gani. Kwa hiyo ni rahisi, yani labda watahitaji hata wiki mbili kuweza kukliki na kuingia katika mfumo.
Nikushukuru Mkeyenge. Kwa hiyo tule au?
Nikushukuru na wewe umekuja kunioji kuja kula.
Unaangalia kwa macho mazuri, kachumbari zipo sehemu mbili hapa.
Sahani mbili hizo baba.
Mimi nikushukuru ambaye umetazama kuanzia mwanzo mpaka hapa na matamatisha. Nina habari njema kutoka kwa Robi Sportswear, wauzaji bora wazuri kabisa wa viatu vizuri, wanapatikana Kariakoo Big Bone Shell. Lakini pia tunadhaminiwa na Vunja Bei, hawa ni watengenezaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania na Tanzania Prisons. Lakini pia tunadhaminiwa na Ndambo UPVC ni Glass, hawa ni wauzaji na watengenezaji wa madirisha ya aluminium pamoja na milango ya aluminium. Wafuate Instagram kuandika Franco Ndambo, watakuhudumia vizuri kabisa. Alwata na Abdulaziz Kipanduka Konta, Albert Mringo ndo yupo nyuma ya kamera. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi mitatu kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo, unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushinde wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.